Naam.
Swali lingine.
Swali lingine ni kwamba sisi tumesomea uinjinia wa ujenzi. Sasa umeajiriwa, unakuta bosi wako amepata tenda na kusukuma ukajenge nyumba hizo hizo. Sasa ni bora ukaacha kazi au uende ukafanya?
Alhamdulillah, sasa hii tofauti. Sasa wewe unafanya kazi kwa mtu, labda huyu mkandarasi sio, anakuambia jenga, kila mkandarasi ameheshimu kila mtu dini yake. Kama nchi yetu ina uhuru mtu, kama katiba nasema usilazimishe mtu katika kitu sio imani yako. Akasema bana, mimi siendi kwa mimi Muislamu, na huyu bosi wako atakiwa aheshimu dini yako na aheshimu, atakiwa aheshimu katiba ya nchi. Huwezi kulazimisha mtu imani yake, huwezi kumvunja heshima ya imani yake. Au sema bana, mimi siendi, tuma watu wengine, na yeye akuheshimu. Kama nakwambia hapana, kama huendi utakufukuza kazi, mwambie nifukuze kazi. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
Rizquha.
Na Mtume anasema man taraka shay'un lillah awadahu Allahu khairun minhu. Naam.
Sheikh anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mbinguni kuna riziki yenu na yale ambayo mmepangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeyote atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampa badala yake. Kwa hiyo wewe hutaki kwenda kufanya kazi ambayo inapingana na dini yako na imani yako.